Usijipe moyo wataachana au atawaacha. Usije ukajipaga moyo hivyo. Atawaacha tu. Yaani atawaacha tu hawa. Wote hawa. Au nitawaacha tu, nitabaki na mmoja. Hapana, kama umeamua kuacha, unataka kuingia na mtu mmoja kwenye mahusiano. Wewe ni mke mmoja na mume mmoja basi. Sasa foleni yote hawa wachumba wote wa nini? Eti yeye nitawaacha muda sio mrefu. Ndio maana mnakuta ni makashfa ya ajabu ajabu. Unaanza kutengeneza vitu vya, kwa sababu una foleni kubwa. Achana na mahusiano. Kama umeamua kuingia na mtu, ingia naye. Akikuacha, mwambie Bwana Yesu asifiwe, umeniacha, nashukuru Mungu, Mungu akubariki sana. Moyo wangu hukugandishwa kwako. Natoka mzima mzima, sibakishi hata nukta moja ya ukucha na unywele. Natoka mzima mzima. Oh, nilikupendaga wewe tu, sitaka nipende tena. Wewe hujajua wewe. Nataka upende tena. Kwani wewe ni nani? Huyo ni mke, huyo ni mume? Hapana. Kama ni hivyo, kama ndio kimpenda huyo utapenda tena. Je, akiondoka duniani, ndio moyo wako uondoke naye? Zana tu rahisi. Haya, wewe umesema sitaka nipende. Haya, akiondoka ndio ondoke na moyo wako sasa. Ukazikwe kaburini. Kwa hiyo bakigi wewe tu, naishi tu mpaka utakapokufaga, hamna kupenda wala nini. Mungu atusaidie sana. Sio mnajiapishaga vitu vingi, mnajiapisha. Yaani wewe Mungu alikuwa na ajenda na wewe, basi tuende wote. Hapana. Yaani mimi sitaki kabisa uolewe na mwingine, na mimi sitaki uolewe na mwingine. Basi muombe Mungu basi mfike uzee kabisa ule wa koko kabisa. Watoto wenu mmeshamaliza, mmeshafungasha vitu vyenu vizuri, sawa. Mambo yote yameenda vizuri. Usijiapishage. Hichi kinywa hichi kimebeba mambo mengi sana hichi. Mungu atusaidie sana.